Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana al-i'ana fima tawafaina min al-ibana thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifu akasema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, leo nakuletea ndoto inayoita sibahatu fil manami, kuota unaogelea baharini, kuota unaogelea baharini katika ndoto. Nini maana yake? Kabla ya kuanza, nipende kuambia kwamba ikiwa nawe ni mpenda kujua ndoto zako nini maana yake na nini cha kukichukua cha kukifanya, basi jitahidi hapo chini katika channel yetu hii pameandikwa subscribe, yabonyeze maandishi hayo mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel hii, na kila ndoto nyingine na nyingine zinavyozidi kutiririka wewe utakuwa unazipata na kuendelea kujifunza zaidi, kuyajua zile ndoto zako zinazoendelea katika maisha yako kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sibahatu fil manami, kuota unaogelea baharini katika ndoto. Tunaanza na nukta ya kwanza. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini, hali ya kuwa mtu huyo ni mtafutaji wa elimu, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba elimu yake itamfikisha katika malengo yake. Hiyo ndiyo maana ya kwanza katika nukta hii ya kwanza. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea bara, yani unaogelea bara kwa maana ya kwamba sio baharini, ni huku nchi kavu. Wenyewe wengine lugha nyingine wanasema nchi kavu, wengine wanaita bara, wengine wanaita ufukweni, ufukoni. Unaogelea bara kwamba ndio unakoogelea. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba utafungwa na utapata dhiki nyingi huko jela, na utakaa huko jela kwa kiwango cha ugumu uliokuwa nao wakati ukiogelea bara, kwa maana sehemu ya kavu, au utakaa jela kwa kiwango cha wepesi uliokuwa nao wakati ukiogelea bara, hivyo, au kwa kiwango cha nguvu ulizokuwa ukizitumia wakati wa kuogelea bara. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya pili ya ndoto ya kuota kuogelea bara usingizini. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibaha fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea katika jangwa lililonyooka sana, yani upo jangwani afu unajiona tu unaogelea katika hali ya namna hiyo mpaka ukafika sehemu unayoikusudia huko jangwani huko, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaingia katika kazi za mfalme au utaingia katika kazi za kiongozi, tena kiongozi mwenyewe mjeuri na kiburi sana, na atakutafuta na utatafuta haja yako kwa kiongozi huyo, na atakutekelezea na utaaminika hapo ufalmeni na Mungu atakusimamia. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tatu ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kachupa kwenye bahari yenye mawimbi makubwa sana, yani ukaota una chupa ile kama kurukia vile kwenye bahari, lakini bahari yenyewe ina mawimbi makubwa sana, na ukafanya vyema uogeleaji wako ukawa uko mzuri kabisa, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaingia katika jambo kubwa sana, na utaingia katika utawala mkubwa sana, na utakumbana na kiongozi na utakubaliana na kiongozi, na utapata utukufu mkubwa sana, na utakuwa na nguvu kubwa sana katika maisha yako.
Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibahatu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea kichalichali, yani umelala chali afu unakuwa unaogelea katika hali za namna hiyo. Basi njozi hii inakujulisha haya yafuatayo kwamba utatubia madhambi yako na utarejea madhambi yako uliyokuwa ukiyafanya. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibaha fil manami. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini hali ya kuwa anaogopa kweli kweli, yani unaogelea lakini hali ya kuwa unaoga unaogopa. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapatwa na hofu katika maisha yako, au utapatwa na maradhi maishani mwako, au utafungwa jela katika maisha yako. Na ukubwa wa yote hayo, yani kufungwa au hayo maradhi au hiyo hofu, inatokana na kiwango cha umbali uliopo hadi kufika bara. Yani wakati ulipokuwa ukiogelea baharini, wakati unaogelea baharini hali ya kuwa unaogelea huku unaogopa yale maji unayaogopa. Sasa yale maana yake kwamba utapatwa na maradhi au utapatwa na hofu kubwa katika maisha yako, au utafungwa jela. Sasa kipimo cha ukubwa ile jela utakaofungwa, kipimo cha maradhi yatakao kuingia mwilini, kipimo cha hofu itakao kupata mwilini ni distance yako kutokea kule kwenye ulipokuwa ukiogelea mpaka kufika ufukoni kule, kuna umbali wa kiasi gani? Ndio ukubwa wa maradhi yako, ndio ukubwa wa jela yako, ndio ukubwa wa hofu yako katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibaha fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini kisha akawa mwenye hofu kubwa kabisa kabisa, anaogopa maji hadi akakata tamaa kuwa haponi tena katika maji hayo na kujiona sasa umauti umemfika. Basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo ya kwamba matatizo ulionayo au kwamba hayo ni matatizo ulionayo, lakini pia au utapatwa na matatizo ambayo ndiyo sababu ya umauti wako. Ya nane? Nukta ya nane ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea kwa kutereza juu ya maji. Unaoga kwa kuona kwamba unaogelea kwa kutereza, yani kama vile unaserereka juu ya maji char, hali ya kuwa yani katika hali ile hali ya uogeleaji wako. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utasalimika kutokana na matatizo ulionayo. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mfalme au kiongozi au rais anataka kuogelea, yani anaingia baharini na anaenda kuogelea, hali ya kuwa siku hiyo bahari imechafuka kwelikweli kwa mawimbi yaliyokuwa ni makubwa. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba mfalme huyo au rais huyo atamuua mfalme mwenzie au atamuua rais mwenziwe katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibahatu fil manami, ya kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mfalme au rais kaogelea baharini, hali ya kuwa bahari imechafuka kwa mawimbi, hadi akaivuka yule rais katika uogeleaji wake akaivuka ile bahari akatokezea upande wa pili wa bahari. Basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, tunasema rais kamuua rais mwenziwe au kiongozi mkubwa kamuua kiongozi mwenziwe katika hali za namna hiyo. Ama nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea kisha anarejea ufukoni, yani anaogelea kaenda kisha anaogelea tena kwa kurudi mpaka anarudi tena ufukoni huku au anaita nchi kavu. Basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba unatafuta elimu kisha unaitelekeza, unatafuta elimu kisha unaitelekeza. Wengine Waswahili wahenga wanasema elimu ni bahari. Ama nukta ya 12 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini, hali ya kuwa bahari ikiwa shwari kabisa, imetulia kwa kuganda maji yake, bahari iko shwari imetulia kwa kuganda maji yake, halafu ukajiona ndio unaogelea katika maji hayo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utaingia ufalmeni au utaingia ikulu kwenda kuomba kazi, lakini hutofanikiwa na kiongozi huyo atakukasirikia. Ama nukta ama fasiri ya pili ya nukta hiyo ya 12 tunasema na kama utaogelea na ukaivuka kutokea upande wa pili, hiyo bahari ambayo ilotulia, bahari iliyokuwa shwari, bahari ambayo maji yake yametulia na kwa kuganda maji yake, ukaogelea afu ukatokelezea upande wa pili mwa bahari, basi maana yake utasalimika na ghadhabu za kiongozi au rais au mfalme, na kazi utaipata ikulu. Ama nukta ya 13 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini. Nukta ya 13 ya kuota kuogelea usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea baharini hadi bahari ikakupwa. Yaani unaogelea baharini mpaka ukajikuta bahari imekupwa, hali ya kuwa na wewe ukiwa bado unaogelea baharini. Ikisha bahari ile ikarejea, yani ikaanza tena kujaa, hali ya kuwa bado unaogelea baharini. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba nchi iliyochukuliwa kimabavu itarejea kwa wenyewe. Hiyo ni maana ya kwanza. Hiyo ni maana ya kwanza ya ndoto hiyo, ya kwamba nchi iliyochukuliwa kimabavu itarejea kwa wenyewe katika hali ya namna hiyo. Lakini maana nyingine ya pili, mali yako uliodhulumiwa itarejeshwa. Hiyo ndiyo maana. Ama nukta ya 14 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa akaingia baharini kisha akaanza kuogelea mpaka akafika pahala haonekani tena. Yaani umeogelea mpaka umefika pahala watu wakikutazama tena hawakuoni, katika hali ya namna hiyo. Subhanallah. Basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwa maana hizi: hayo ni maangamizi yatakayo kukuta. Hiyo ni maana yake ya kwanza. Ama maana yake ya pili tunasema huko ndiko kukata tamaa kwako katika hali hiyo. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema sibahatu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaogelea baharini hadi maji yamemzidi akaanza kupiga vibaba. Yani maji yamekuzidi, kwa maana sasa ule umechoka katika kuogelea. Sasa umechoka ukiwa katika huko kwenye kina kirefu, na ulivyochoka sasa ukaanza kupiga vibaba, kwa maana ya kuanza kunywa maji katika hali za namna hiyo hadi ikapelekea wewe kufa. Basi ukajiona umekufa usingizini. Basi ndoto hiyo au akaona kuwa kaogelea na akafia baharini, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utakufa shahidi. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 17 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini. Ama nukta ya 16 ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anatembea juu ya maji ya bahari au maji ya mto au maji ya ziwa, unatembea tu juu yake, yani unakanyaga juu ya maji unatembea katika hali za namna hiyo, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Tafasiri yake ya kwanza tunasema hiyo ni uzuri wa dini yako na upatio wa yakini yako. Ni uzuri wa dini yako na ni upatio wa yakini yako. Ama fasiri ya pili tunasema utasafiri safari ya mbali yenye hatari nyingi sana sana, lakini yakini yako kwa muumba wako ndiyo mwokozi wako. Ama nukta ya 17 ambayo leo nitaishia hapa ya ndoto ya kuota kuogelea usingizini. Tunasema sibahatu fil manami, kuogelea usingizini, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa maji ya bahari au maji ya mto au maji ya ziwa Yanakatiza pembezoni mwa kuta ya nyumba yake. Katika hali ya namna hiyo, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapatwa na balaa kubwa kabisa kutoka kwa kiongozi wako biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizi ni maana za fasiri za mtu anayeota kuogelea usingizini. Insha Allah, naamini na wewe unazo ndoto nyingi sana zinazokusumbua katika maisha yako. Nipende kuambia kwamba ndoto hizo zitaendelea kufasirika ndani ya Nyumba ya Tiba na Dua. Wewe endelea kufuatilia channel yako hii pendwa, lakini pia subscribe. Zile ndoto zote zinazokusumbua tutakuja kuzileta na utajua nini maana yake. Na nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.